Nikiuliza swali, siulizi swali hivi hivi, kwa sababu hata tukiuliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ni technical staff, msikasirike.
Eh, sawa mheshimiwa. Stop. Ah, sisi Nobody atakasirika.
Tuko na habari ya kila kitu. Jana tulisikia ile dawa mlileta ni ya pesa ngapi? Na kwa hii delivery note yenu Ile dawa imekuja ni 2.1.
28 million.
Na tuko na, unajua hata information yote hata sisi tuko nayo. Sasa lakini mkiwa mnasema kitu kingine kwa public alafu na tukikuja hapa hakuna mambo kama hiyo kwa hospitali.
Nikujibu kidogo. Uliambiwa vizuri.
And then the order that is remaining, kwa sababu wao naye wanaenda na nini? Wanaenda kuship stock yao, then unatuma. Yeah, that's the arrangement.
Imagine.
Yes.
So kwa hivyo sasa in that time you are saying hii sasa hii store ni ya hii pharmacy.
For the hospital. No.
You're making a lot of noise.
So you are explaining something, tell them.
Just
Sasa vile hii kitu hesabiwa.
Sema, sema sasa.
Haya, sema subtotal ya hii basi.
Ndio si nasema mama. Sasa nitasemaje sasa?
Sasa unakoroga maneno.
Hata ngoja. Mwambie tu.
Angalia hii dawa. Hii inatoka pesa ngapi? Unaona hapa? Na hii na hii ikihesabiwa ndio toto inakuja hapa.
Ngapi hiyo?
Sawa.
Hiyo toto ni ngapi?
Si usome hapo uone toto ya hii.
Tunaona hapa 135.
Eh. Hii na hii na ni ngapi sasa? Si ni 135.
So this is 135.
135. Hizi mbili.
135, twende twende.
Si ndio hii?
Hii ni 27.
Haya, Hii 27. Ambayo ndio hii.
Haya, twende twende.
Unaona?
135. Hii ni 198.
Unaona?
Twende twende.
198. Hii ambazo ndizo hizi.
Haya, twende mbele.
Hizi nazo toto yake ni 4 million.
Hii ni 4 million.
Hii ni gani sasa hii ya 4?
Sawa. Angalia soma mzuri.
Ngoja.
Is it 4
Hii tu hii kiasi tu ndio
Form hapana, haiwezi kuwa.
Sio ndio ni pesa mingi. Haya.
Gani?
Ngoja, hata ukidoubt we can.
Si unaona?
Haya, sikiza unaelezwa.
Angalia.
Kitu hatujui. Na hii hospitali kuna watu wanatupatia information ya kweli. Lazima tuambie raia yetu kweli. Hata nyinyi kama technical staff, Mwenyezi Mungu anauliza nyinyi muongee tu kweli ile kitu iko. Ile dawa iliingia jana ni 2.5, 2.1.
Iko wapi hiyo figure 2.5? But I'm telling you this not
Si ndio? Lakini nyinyi wakati mnatoa nje kitu mnaongea ile.
Ngoja mheshimiwa.
Unajua line ni mbaya. Unajua mnasema wacha hawa wanafanya kazi yao. Hata sisi
Wacha aulize mheshimiwa.
Nasema asikize, alafu tena
siwezi sikia kwa sababu najua ile kitu imeingia hapa. Ya nini?
Hii ni ya hii facility. Na unaona hii facility yetu ni ngapi? Ni 50, ni 65 facilities. So hizi zingine zote ni total, lakini zingine ziko kwa hiyo facility zile zingine. Unaelewa?
Oh, imepelekwa tayari.
Inapelekwa, si ulisema inapelekwa gharama na
Inapelekwa.
Itapelekwa, KEMSA itadeliver. Si unajua mheshimiwa,
Lakini mtu angefaa kuripoti ile kitu kwa naye. Unajua kweli ndio sisi Mwenyezi Mungu atauliza.
Ngoja bro, ngoja nikwambie. Wacha tukueleze vizuri.
Hata kama technical staff Mwenyezi Mungu atakuuliza
Nijibu,
Ajibu, uliza.
wakati ulipo hapa. Yeah.
Sikiza, sikiza member.
Na mtu aulize one at a time, please.
Nyinyi mnafanya oversight. So you have all the right to know all the questions you are asking, eh?
Yeah.
I don't know the total of this. Once we do this total, nikwambia kuna store ya Nanfa. We will take you there sahi. Hiyo pia iko na delivery yake
Kama hii.
Tuko na store ya Reno. Dawa za Reno hazikuji hapa. Ni pale.
Hebu kidogo.
Wako na delivery yao different na hii. So if you add these deliveries total, then utajua ni ngapi na ngapi ilibaki.
Yes.
Na unajua
Iko clear hapo?
Na uliambiwa kwamba na
Na sub county kuna ile
yake.
Kama KEMSA haina hizo dawa,
Once ukideliver hivi unapewa delivery ya kwanza, sisi tuna confirm physically, alafu tuna sign.
Na kama uliambiwa vizuri sana, kama KEMSA haina hizo madawa na imekusupply, ataangalia deficit yako, you can do reorder.
Now unafanya
Yes.
Back order.
Back order.